Karibu tuweze kutazama selection za kidato cha kwanza 2025. Wale wote wanakwenda kuanza 2025 kidato cha kwanza, yani maana yake walimaliza darasa la saba 2024. Kama ni mara yako ya kwanza kufika hapa, bonyeza neno subscribe, na hii ni Jesompo TV. Kitu cha kwanza ni kufuata maelekezo ambayo nitakupatia ili kusudi uweze kutazama. Hakikisha unapofika hapa bonyeza neno subscribe, halafu kisha tuweze kuendelea. Basi moja kwa moja itategemeana unatumia nini kuweza kuingia katika mtandao. Iwe unatumia app gani au kitu gani, kifaa gani, aidha ni simu au unatumia kompyuta. Kitu chochote unaweza ukatazama. Kama unatumia simu, bila shaka watu wengi kwa asilimia kubwa mtakuwa mnatumia simu au kompyuta. Fuatana na mimi, bonyeza neno subscribe hapa ili kusudi kuweza kujifunza vitu vingi sana. Kwa hivyo ukiingia kwenye simu yako, aidha unatumia simu yako, tumia app ya Chrome au Phoenix au hata nini inaitwa Opera Mini. Mimi hapa natumia Chrome, nikujuze tu app ya Chrome, au ingia hata Google tu. Ingia Google alafu kisha fuata maelekezo. Kikubwa uwe na wasaa kuweza kusearch. Bonyeza kwenye kaalama kajumlisha, au ukifika tu sehemu ya kusearch andika hapo, andika TAMISEMI selection, andika TAMISEMI selection. Watakapokuleta hivi, hakikisha wameleta sehemu ya kwanza, link ya kwanza wameandika form 1 selection. Hakikisha wameandika TAMISEMI selection .tamisemi.go.tz. Hiyo ni sehemu ya kwanza. Sehemu ya pili ni uchaguzi wa kidato cha kwanza 2025. Sisi tunachotazama, zingatia 2025, zingatia 2025, zingatia 2025. Ukiona 2025 basi bonyeza hapo. Ukiona hapo basi watakuleta sehemu hii hapa ambapo itakuwa ina mikoa mbalimbali. Watakuleta sehemu zenye mikoa mbalimbali, kwa mfano Arusha, Geita, Katavi, Lindi, Mbeya, Mwanza, Rukwa, Simiyu, Tabora, Dar es Salaam, Iringa, Kigoma, Manyara, Morogoro, Njombe, Ruvuma, Singida, Tanga, Dodoma, Kagera, Kilimanjaro, Mara, Mtwara, Pwani, Shinyanga, Songwe. Hapa maana yake ni mikoa ambayo shule ambazo elewa kwamba ni shule ambazo mtoto wako amemalizia au wewe mwenyewe umemalizia. Kama ni umemaliza la saba na unatazama mwenyewe, basi ndio hivyo. Kitu cha kwanza sasa, ukishafika hapo basi itakubidi uweze kubonyeza kama ni mkoa wa labda tuassume kwamba ni Kigoma, labda tuassume ni Kigoma, mkoa wa Kigoma. Hapa nitautafuta mkoa wa Kigoma kwa wapi hapa. Nikifika kwenye mkoa wa Kigoma hapa, hizi ni shule hapa ni Buhigwe, wilaya Buhigwe, kuna Kasulu wilaya, Kigoma Ujiji wilaya, Kakonko wilaya. Huu ni mfano tu. Sasa hapa kinachofuata ni kutazama aidha kama ni wilaya ya Kigoma, umeona? Nabonyeza hapo Kigoma mjini labda, umeona? Sasa nikibonyeza hapo Kigoma, hapa kuna shule mbalimbali ambazo zipo katika manispaa ya Kigoma. Hapa ni Kigoma vijijini, umeona? Manispaa, shule zote ambazo zipo pale. Kwa hivyo nikifika hapa nitapata kuona ni shule gani, primary school, darasa la ngapi, darasa la saba. Kwa hivyo ninachokifanya ili kusudi nisihangaike kama kuna shule ambayo majina hujaiona ila unajua ipo hapo, unabonyeza hapa kwenye save vidude vitatu, alafu unaandika find in page, alafu utaandika labda Kidahwe. Kidahwe utapata kuiona hiyo hapo. Ukisha utaibonyeza, ukibonyeza utapata kuona majina ya wanafunzi waliomaliza 2024. Hawa ndio wote waliomaliza 2024 katika shule hii. Sasa hapa utapata kuona wamepangiwa shule gani, utapata kuona selection zao, wameweza kupangiwa shule, wamepangiwa shule gani. Hapa wanaonyesha kwamba hawa wote, yani shule nzima hii yote wamepangiwa katika shule ya Kidahwe Sekondari. Wamepangiwa shule ya Kidahwe Sekondari. Hem, tutafute shule ambayo kidogo ni mchanganyo, yani ina mchanganyo, yani wengi shule ina mchanganyo kusudi uweze kuona tofauti. Sana sana tutafute labda shule za Dar es Salaam. Dar es Salaam, hapa Dar es Salaam. Tufungue hapa, tukisha tufungue kwenye Ubungo, manispaa ya Ubungo, alafu kisha tutazame hapa hapa manispaa ya Ubungo. Sasa hapa unapata kuona kwamba kuna majina hapa. Namna hii hapa. Sasa hapa utapata kuona kwamba kuna shule. Kwa mfano kama hii shule hii ya orodha ya wanafunzi waliomaliza Godiana. Hapa kuna shule sasa, umeona hawa wengi asilimia kubwa wamepangiwa Kiluvya Sekondari, manispaa ya Ubungo. Wengi wamepangiwa Kiluvya Sekondari, wengi wamepangiwa katika shule hizo.
Kwa hivyo hivi ndivyo ambavyo jinsi unaweza ukatazama namna hiyo hapo selection za kidato cha kwanza kwa 2024. Kama umeshindwa kutazama, andika shule ya mwanafunzi aliyomalizia mwanafunzi, andika shule ya mwanafunzi aliyomalizia hapo. Mimi nitakupa linki ambayo ukibonyeza itakupeleka kwenye matokeo moja kwa moja, utatazama shule hiyo, shule wanafunzi wote wamemaliza katika shule hiyo. Utapata saa kuweza kutazama moja kwa moja majina yao wote waliomaliza katika shule hiyo. Basi mimi niseme sina ziada kwa siku ya leo, niseme asante, tukutane muda na saa mwingine. Bonyeza neno subscribe ili kusudi tuweze kukutana na muda saa mwingine katika video inayofuata.